Alimaarufu kama Lungu. Yuko wapi? Baba Lungu.
Baba Lungu, karibu.
Njoo kumbele bana. Baba Lungu amefanya kazi kubwa. Amekuwa akiwa sehemu ya kusukuma gurudumu la mchezo huu. Na mimi nimefika hapa Arusha na leo natimiza miezi mitatu tangu nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini mchezo huu niliuona, vijana walikuja pale ofisini wakaonyesha uwezo wao, nikaweka ahadi ndani yao ya kwamba lazima mchezo huu tuufanye kuwa mkubwa na uwe na tija kwenye maisha yao ya kila siku. Lengo letu pamoja na kuona ni mchezo wa burudani, lakini tuitamani uwe ni mchezo pia unaothaminika na kuongeza kipato cha maisha ya mchezaji mwenyewe. Na tunatamani tuone vijana wengi wanatoka kwenye kuendesha bodaboda kwa maana ya kubeba abiria na kubeba mizigo, wafike hatua wanabeba bendera ya taifa letu kushiriki mashindano makubwa duniani. Kwa hiyo namshukuru sana Baba Lungu na wenzake wote kwa namna ambavyo wameshiriki na wamekuwa chachu ya mashindano haya. Hawakukata tamaa pamoja na kwamba uwanja ulikuwa katika mazingira mabovu. Hawakukata tamaa pamoja na kwamba hakukuwa na zawadi kubwa. Lakini pia hawakukata tamaa pamoja na kwamba walikuwa wanaingia gharama ya kutengeneza pikipiki zao zinapoharibika pale ambapo wanafanya mashindano haya. Nyinyi wenyewe mashahidi, mnaiona ile pikipiki pale? Hiyo imekatika. Imekata kwenye shingo si wapi, kwa hiyo kwisha, haina habari. Maana yake mtu mwenye pikipiki kama ile akiwa hana sapoti inamfanya mwingine asikubali kuingia kwenye huo mchezo, kwa sababu pikipiki ikiharibika hana pesa kununua. Lakini mwenye hiyo pikipiki kesho tutamnunulia pikipiki yake mpya. Huyo ni askari, alikuwa kwenye mapambano. Kuharibika kwa silaha yake sio mwisho wa mashindano. Tunambadilishia, tunampa silaha nyingine mpya ili aendeleze mapambano. Samia oye! Arusha oye! La pili, tumedhamiria Arusha tutakuwa na michezo ambayo haipo mikoa mingine. Sisi sio watu waoga, sisi sio washamba, ni wajanja. Na sisi ndio tunapokea wageni wengi wanaokuja kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo wanakuja kutalii na tutawarudia kwao, tunaenda kuwaonyesha vipaji tulivyo navyo. Mmeona magari yaliyoko pale, magari ambayo yanafanya mashindano. Nimewaambia vijana wajipange. Hapa ni bandika. Kwa hiyo tutaingia kwenye resi za kufa mtu hapa. Nataka tuwaonyeshe namna vijana wa Arusha wanavyopiga drift, si ndio? Tukitoka hapo tunataka kuingia mpaka kwenye rugby. Tutaingia kila aina ya mchezo ambao wengine hawachezi huko, lakini watakuja kucheza Arusha, si ndio? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Arusha, lakini pia vijana wa mkoa wa Arusha. Nawashukuru sana watumishi wa Mungu. Jana tulifanya maombi hapa na Apostle Mwamposa, na leo kwa kweli mashindano yetu yameenda kwa amani, hakuna aliyeumia, na kama imeumia ni pikipiki na yenyewe tunaweza kuinunua. Hakuna aliyepoteza maisha. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja na ni furaha ya kwamba mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na sisi. Jambo la tatu, tulihangaika kwa nguvu zetu, kwa sababu tabia nilionayo mimi mkuu wenu wa mkoa, Nataka nifanye kwanza jambo halafu ndio watu waone, badala ya kuwafuata watu kuwaomba wakusaidie wakati hawajaona unachokifanya. Wengi hawakuamini kama mchezo una thamani. Ilikuwa sio rahisi kumfuata kumwambia sponsor atoe pesa kwa ajili ya watu wa bodaboda. Atakwambia bodaboda tutoe hela kwa ajili ya nini? Eti wana vipaji na nini? Atakwambia bodaboda wanabeba abiria na mizigo. Kwa hiyo 90% ya wengi tulioomba hapa wamekuja kutoa huduma zao bila kulipia chochote. Tulitaka tusiwabebeshe mzigo kabla hawajaona. Na hii kwetu ni trailer. Lakini kwa namna kipekee niwashukuru sana sana ndugu zetu wa Azam. Naomba makofi mengi kwa Azam TV. Wamekuwa na sisi kwenye wazo tulivyowashirikisha kupitia ndugu yetu Yahaya, lakini wametuma timu yao, na faraja kubwa niliyoipata, aliyetumwa kuongoza timu kuja hapa Arusha, kumbe naye amekuwa ni mpenzi mkubwa wa haya mashindano yetu. Kwa heshima ya kipekee namuomba naye aje hapa mbele, na baadaye nitampa nafasi aje awasalimie. Naomba makofi mengi sana kwake. Yeye amekuwa ndio nguzo kuu ya hii michezo kwenye upande wa kubroadcast. Maana kuonekana kwetu Azam leo, namna ya kuseti kamera, namna ya kukapta washindani, ili hata marefa wakitudanganya ripoti tutatumia reference ya Azam TV kumpata mshindi halali. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa nzuri, na sasa na yeye ni timu ya mkoa wetu kuyapeleka mashindano haya kimataifa. Lakini mwingine ni ndugu zetu wa shirika letu kubwa National Insurance Corporation. Yeye nilivyokuwa natoa ahadi ya zawadi, nilijua hela nilionayo itanitosha. Nikaja kugundua kumbe maandalizi haya yanahitaji hela nyingi kuliko hela niliyokuwa nayo. Nikamwambia hela yangu itaendelea kufanya maandalizi, wewe naomba unichangie pesa. Sasa nikamstukiza, nilivyomwambia akasema nitapambana. Lakini amepambana na leo tuko naye hapa, na nitampa nafasi ya kusema. Yeye ndio bosi DG wa National Insurance Corporation, na amekuja na milioni 30 kwa ajili ya kukabidhi zawadi kwa watu wetu. Mwanzoni alikuwa ananiambia, mheshimiwa, tutawaandikia cheki, tutawaingizia hela Jumatatu, Jumanne. Nikamwambia sikiliza, hiyo tabia hapa Arusha hatuna. Sisi tunataka tuone hela. Au sio? Mambo ya cheki sisi hiyo habari hatuna. Tunataka nini? Akaambia da, tuna weekend nafanyaje? Akasema fanya ufanyavyo, mimi nataka. Na huyu ni sehemu ya serikali. Maana yake kutuunga kwake mkono na mimi mkuu wenu wa mkoa kulisimamia hili zoezi, maana yake tunazo baraka za Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunasapoti vijana wa mkoa wetu. Baada ya maneno hayo, tuna watu wengi waliofanya kazi. Kuna kijana wetu anaitwa Barati, yeye mzee wa kukesha. Sasa hivi tuko live. Kuna ndugu zetu wengine wanaongozwa na Mustafa. Tuna watu wengi ambao wamefanya kazi usiku na mchana. Na Rasta yuko wapi? Njoo, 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 njoo bwana. Rasta huyu yeye tulimpa jukumu la kuwa msimamizi wa kukarabati uwanja. Naye Mungu amemjalia, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waendeshaji wazuri wa pikipiki, lakini alipoanza kukutana na watu wenye ngozi nyeupe ameanza kuwa na kitambi. Kwa hiyo leo alikuwa anazunguka kama afisa, wakati zamani naye alikuwa anahangaika. Na tunamshukuru kwa kazi kubwa nzuri aliyoifanya ya kuhakikisha kwamba uwanja wetu amesimamia vizuri wale wajenzi wetu au watengenezaji wetu, na tumepata kiwango kizuri kinachostahili. Sasa baada ya stori hizo ndefu, twende kwenye hoja ya msingi, si ndio? Tumesema ya kwamba tunataka mkoa huu kila mwananchi, kila anayekaa Arusha awe na shughuli ya kufanya inayompatia kipato. Mkoa wa Arusha hatutaki uwe ni mkoa wa siasa. Tunataka uwe ni mkoa wa uchumi na mkoa unaosukuma maendeleo ya mtu mmoja mmoja, familia yake na taifa kwa ujumla, na mwisho wa maneno yote ni watu wenye afya njema. Siasa tumeamua kuachia mikoa mingine, na ndio maana sisi tutakuwa na michezo mingine mipya mitano ambayo itawafanya Watanzania wote wajue ya kwamba Arusha nini kinafanyika. Na tutakuwa na kamati itakayokuwa inasapotiana. Kama leo wenye magari wamekuja kwa sapoti ndugu zao wa pikipiki, tukiandaa mashindano ya magari, watu wa pikipiki nao watakuja kuwasapoti wenzao wa magari. Tunataka tupeleke nje watu walio na bendera ya taifa letu la Tanzania. Na uzuri Arusha mpaka wazungu wanaishi hapa. Kwa hiyo wote hao ni Watanzania. Awe ni mzungu, awe ni Mwafrika, ili mradi yuko hapa Arusha, watabeba bendera ya taifa letu kupeleka nje ya mipaka yetu. Tutakuwa na mashindano ya baskeli. Hayo yatafanyika tu. Na tumepata mdau mmoja mkubwa amekuja na vifaa vyake vya michezo upande wa baskeli. Lakini kama mnavyofahamu, rugby ni moja ya mchezo mkubwa sana. Na kipindi cha nyuma hapa walikuwa wanacheza hapa Arusha, tunaufufua tena. Mimi nawafahamu sponsor wa rugby South Africa, ndio hawa wenye kampuni ya Switch. So I know them. They are good friend of mine. Nitaongea nao waje watuletee walimu hapa Arusha, tufanye pia mashindano ya kutengeneza timu yetu ya taifa ya rugby. Michezo tunayotaka kuifanya hapa sio michezo unaweza kufanya kwenye mikoa mingine. Sisi Arusha ni wa tofauti na mambo yetu lazima yawe. Lakini nimeona vijana hapa wameanza kutengeneza hela. We njoo njoo, mnitie huyo. Yuko wapi huyo? Kimbia hapa. Aje peke yake tu. Mwachaje peke yake tu. Mwachaje peke yake tu. Mwache peke yake tu.
'Cause this is Africa.
Umenisikia? Dada, mwachaje peke yake tu. Askari msaidieni huyo. Huyu bwana mkubwa tulianza naye vizuri sana. Na tukakubaliana pale aongoze timu mambo yaende vizuri. Hapa katikati hapa baada ya kuja ofisini kwangu mara mbili mara tatu katengeneza hela akanikacha. Sasa eti wasema wakuoni hao watu vipi?
Ngoja nimbebe.
Sasa mwenzetu katengeneza hela amenikacha. Nataka hapa mbele yenu aseme ya kwamba hatanitoroka tena na akipata hela tutakula naye.
Hapana mheshimiwa, sio kweli, sijakutoroka, wewe ndio umetutoroka mheshimiwa.
Kwa hiyo leo baada ya hapa wana performance yao, tulikubaliana kila kundi liloko Arusha, liloko nataka litengeneze nini? Pesa, amna kitu kingine. Kwa hiyo huyu ana timu yake. Yuko mdogo wangu hapo wa kike mnamfahamu, na wengine wako kule. Nataka wote tutengeneze nini? Sasa baada hapa wana burudani yao ndio watapanda. Nafikiri baada ya maelezo marefu hapa maandalizi yameshakaa vizuri, si ndio?
Nitampa nafasi ya dakika moja kuongea ndugu yangu, mashindano ameyaonaje? Mdau wetu mkubwa aliamua kutushika mkono, ameyaonaje? Na hawa tutakuwa nao kwenye kila michezo, si ndio? Lakini nalo ombi moja kubwa, naomba mnisikize vijana, hasa vijana wa bodaboda. Nimeongea juzi na kikao cha viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, nikawaambia kiwizi Arusha, nikawaambia hatutaki majambazi Arusha, na nikawaambia nataka tuongeze muda wa kufanya shughuli za kiuchumi kwenye mkoa wetu wa Arusha. Leo ninaomba ndugu zangu wa bodaboda, wanaoiba na kufanya uporaji wa pochi, simu na kujeruhi watu na wengine alimaarufu kama Tatu Mzuka, hawatoki kokote kule, ni vijana wenzetu, tunaishi nao mtaani na tunawajua. Kuanzia kesho, kama unamjua na una uhakika kwamba huyu ni mwizi na anachafua heshima ya bodaboda wa mkoa wa Arusha ambao Makonda na Daktari Samia anawapendeni sana, naomba uje ofisini kwetu, kwangu au kwa mkuu wangu wa wilaya. Ukiwa na hiyo taarifa utapata faida tatu. Ya kwanza, utakuwa rafiki wa serikali. Ya pili, nitakupa 100,000 unaondoka nayo keshi. Ya tatu, tutakulinda. Tunataka huu mwezi uwe ni mwezi wa mwisho kuwa na wezi ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Wanaoiba tunawafahamu, tunaishi nao na wanachafua heshima ya mji wetu, na sisi hatuwezi kukubali kuchafuliwa heshima hiyo. Wewe tuambie jina lake, na kama ni mtu wa bodaboda tutajie namba yake ya pikipiki ya bodaboda na sehemu anayopaki. Ukitupa taarifa za uhakika, 100,000 yako nayo. Kwa hiyo ukikaa kijiweni siku nzima hujapata mteja na mwizi unamjua, njoo chukua laki, tuachie mwizi. Arusha oye! Bodaboda oye! Hapo tuko wote tunaelewana. Haya, wanaopinga wizi na uhalifu katika mkoa wetu, naomba mikono yenu juu. Tunataka jiji letu wageni wakija watembee usiku na mchana kwa amani. Tunataka tuongeze muda wa kufanya biashara. Oneni hao wote waliofanya leo biashara wameingiza pesa, watanunua nguo, watoto wao wataenda shule, wakiugua watatibiwa, na maisha yao yatakuwa ni amani. Tunataka amani, hatutaki uharibifu. Kwa hiyo niwaombe, kama una taarifa yoyote, wewe njoo pale ofisini, na hakuna mtu atakayetoa taarifa kwamba wewe ndio umesema, lakini ombi utupe taarifa sahihi ili tumalizane na wezi. Mwezi wa 8 tarehe 1 watu wataka tuongezee muda wa kufanya biashara mpaka saa 6 usiku ndani ya jiji letu la Arusha. Baada ya kusema hayo maneno, ninaomba dakika moja mtaalamu wetu wa upande wa kamera atusalimie. Kaka yangu hapa atatusalimia, alafu wale waamuzi mtatutajia kuanzia namba mlivyojipanga, alafu